Leo tumeona kanisa hili limetunuku zawadi kwa watu ambao ni wajane kwa misaada mbalimbali. Sisi kushuhudia jambo hili linafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana pia makanisa mengine tunapoguswa hivyo, nawaombeni sana wachungaji wa makanisa mbalimbali, tunapoguswa basi tujaribu kufanya mikakati kuja kuwatembelea watoto yatima na kuweza kuwasaidia chochote kile tunachokuwa tunafanikiwa kwenye maisha yetu.
Kwa siku ya leo mchungaji wetu Ibrahim Mlelwa amefanya tukio moja kubwa sana la kuweza kusaidia mayatima na wajane, kwa sababu Biblia yenyewe inasema dini iliyo safi ni yatima na wajane katika tabu zao. Amefanya kwa ajili ya yatima, lakini pia amefanya kwa ajili ya wajane. Ameweza kuwasaidia mbali kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kaguswa kufanya jambo hili, anaweza akaonesha na yeye moyo kama alioonyesha mchungaji. Wangu pia kwa makanisa ya jirani, mtu yoyote ambaye ananisikiliza ni kwamba watu yatima na wajane hawakupenda kuishi katika hali ile, lakini ilitokea, na kama ilitokea basi ni sababu yetu sisi makanisa jirani, watu binafsi kusaidia watu kama hawa ambao wamepatwa na changamoto hiyo ya kufiwa.
Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha au kuhitimisha maombi ya siku 90.
Mimi ni mshirika wa kanisa la TAG Deliverance Temple, lakini vile vile mimi ni mlezi wa kituo cha watoto yatima. Karibuni sana, tunawakaribisha kwa chochote ambacho Mungu atakachowabariki. Yako mahitaji mengi ambayo yanapungua katika watoto wale. Karibuni sana, mtubariki na sisi tufurahie kuwa pamoja naye. Zaidi ya yote namshukuru mchungaji wangu. Kituo kama kituo tunashukuru uongozi wa kanisa kwa jinsi ambavyo wanavyotulea na kututunza. Tunashukuru kwa zawadi ya leo. Tunasema asante pale ambapo Mungu wametoa awazidishie. Yaani uendelee hivi hivi, maana haya mazingira tunayoishi si kwamba nasi tumepata. Maisha tu duniani unajikuta umefika mazingira yale. Tunaomba mshikamano wenu kanisa kama kanisa, lakini maana nyinyi ndio wazazi wetu, si nyinyi ndio dada zetu, nyinyi ndio kaka zetu, nyinyi ndio babu zetu, nyinyi ndio walezi wetu.
Kwa jina mimi ni Catherine John Mjane. Nasali hapa kanisa la Deliverance Temple. Omba na wenyewe waguswe kama vile mchungaji wetu Mlelwa.
Kwa majina yangu naitwa Lea Mangi, ni mshirika wa kanisa la TAG Deliverance Temple hapa mjini Kahama. Sisi tuna hivyo, ninawashauri wanawake wenzangu.
Kwa nguvu zao zote bila kulia hali walionayo. Na maana nini? Kulia kwamba mimi mjane ni kumtukuza zaidi. Na Mungu ametukuza sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nafasi hii kukaribisha sana katika ibada ya shukrani. Bwana abarikiwe. Tujipongeze kwa kuvaa vizuri.